Kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye uchambuzi wa mswada wa marekebisho ya sheria za hifadhi ya jamii namba 3 ya mwaka 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa wasaa huu wa kuweza na mimi kutoa mawazo yangu katika mswada huu. Napenda nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona haja sasa ya kutuletea marekebisho haya ya sheria yenye sheria ambayo zitakwenda kutibu matatizo mengi ya wafanyakazi. Mheshimiwa Spika, napenda nimpongeze Mheshimiwa Waziri. Kwanza nimpongeze kwa kuteuliwa kuwa waziri katika wizara hiyo. Hongera sana. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri, makatibu wakuu, manaibu katibu wakuu na watendaji wote wa wizara hii kwa jinsi walivyoweza kutufafanulia na kufanya nao kazi kwa pamoja kwa vizuri mpaka mwisho wa kumaliza leo mswada huu. Mheshimiwa Spika, kwenye kamati pia napenda nimpongeze mwenyekiti wa kamati yetu pamoja na wajumbe wote wa kamati hii. Sisi sote tulishirikiana kwa pamoja kuhakikisha tunafanya kazi hii kwa umahiri mkubwa mno. Mheshimiwa Spika, katika mswada huu natarajia kuchangia katika kifungu namba 14, 17, 57, lakini pia kifungu cha 43 kwa sheria PSSF na 45 kwenye NSSF. Mheshimiwa Spika, nikianza na kifungu namba 17. Kifungu hiki kinaruhusu wale ambao walichelewa kuanza kazi au wale ambao walikuwa wana umri mkubwa kuweza kuchangia katika mfuko huo na kupata mafao. Mheshimiwa Spika, katika nchi yetu ya Tanzania lakini na nchi nyingine, sote tunajua changamoto ya ajira kwa vijana. Vijana wetu wamekuwa wakitafuta kazi kwa muda mrefu sana, mpaka wanafikia katika kipindi cha umri wa miaka 40 au 45 hajapata ajira. Sasa anapokwenda kwenye kupata pension, muda wake wa uchangiaji wake ulikuwa unakuwa mfupi mno, kiasi kwamba anaweza amalize wakati wa kazi kustaafu na hajakuwa katika eneo la pension, hajaingia kwenye mfumo wa pension. Sasa kwa sheria hii inayoenda kuboreshwa na kurekebishwa, utamruhusu mchangiaji yule ambaye umri wake kama ameanza kazi miaka 45 au 50, basi atakapoenda mpaka 60, mfuko sasa utamruhusu kuendelea mpaka hata kufikia umri wa miaka 65, 67 na kupata pensheni yake vizuri sana. Mheshimiwa Spika, hilo ni jambo kubwa katika nchi yetu. Tunajua changamoto hizo zinawakuta wengi, lakini pia hata watu wazima, wako watu wazima ambao hawakupitia kwenye mfumo huo, lakini wamejiajiri wenyewe. Sasa katika kujiajiri wenyewe, hata kama amevuka umri, anaweza akachukua kiasi kidogo akahifadhi kwenye mifuko na baadaye akafaidika kwa kupata pension. Ni jambo kubwa lilofanya na serikali. Napongeza mno serikali kwa kuliona hilo. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Lakini pia nitaangalia kwenye kifungu cha 57 WCF kuongeza muda wa fidia wa miezi mwaka mzima sasa. Mheshimiwa Spika, wafanyakazi wengi walikuwa wanapata ajali mbalimbali wakiwa kazini, wanapata ajali mbalimbali ndani ya kazi, nje ya kazi, wanapata maaccident huko njiani na nini. Lakini kuna wengine wanaenda wanakaa muda unapita, hajui hata anatakiwa afanye nini, anakuja kushtukia mpaka anapona zaidi ya mwaka au mwaka umefika. Akienda kwenye kuclaim malipo yake anaambiwa muda umepita na ustahili tena. Sasa sheria hii inakwenda kulirekebisha hilo. Wametoa muda mrefu sana, karibu wa mwaka mzima. Mfanyakazi aliyeumia ataugua, Mungu atamjalia atapona, labda hata baada ya miezi 6 atachukua sasa, ataomba mafao yake ya kufidiwa kwa ajili ya ajali au kitu chochote ambacho kimempata. Ni jambo kubwa ambalo linaenda kufanya na serikali yetu. Sasa mimi naipongeza na mpongeza sana Mheshimiwa Waziri. Lakini pia kifungu cha 14 NSSF na 43 PSSF, bodi kushauriana na waziri kutoa msamaha wa tozo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye Mheshimiwa Spika, kifungu cha 14 kupunguza tozo kinaelekeza kupunguza tozo kutoka 5% iliyokuwepo kuja 2.5%. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa wawekezaji wetu, na tunajua dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu kuhakikisha Wanawekea mazingira mazuri ya uwekezaji katika nchi yetu. Katika vitu ambavyo vinaonyesha vilikuwa vinawatesa wawekezaji wetu ni pamoja na tozo zilizozidi. Tozo hii ilikuwa inazidi, mtu anaposhindwa kupeleka michango yake kwa wakati anawekewa tozo. Lakini serikali leo kwa maboresho haya inataka kuipunguza tozo hili ili iwe rafiki na mlipaji tozo hiyo. Mlipaji atalipa hiyo tozo kama ataonyesha pia ana matatizo. Anaweza bodi ikakaa akapeleka maombi yake kwa kushauriana na Mheshimiwa Waziri, wakaona jinsi gani wanaweza kuiondoa au kuiacha. Mheshimiwa Spika, tunasema hivyo, kuna watu wanafanya kazi za ukandarasi, wahandisi wanafanya kazi za ukandarasi maeneo mbalimbali. Hawa wana wafanyakazi wengi sana, lakini utakuta hajalipwa fedha zake za ile kazi ambayo wameifanya. Sasa jambo hilo litamfanya yeye ashindwe pia kupeleka ile michango. Sasa kama huyu naye atachukuliwa apigwe adhabu kubwa, utakuwa ni mtihani, kwa sababu yeye mwenyewe pia mafao yake anategemea kupata katika eneo fulani, anakuwa hajayapata. Lakini leo sheria hii inakwenda kurekebisha kifungu cha 14 na 43 PSSF kupunguza hiyo 5% kuja 2%. Mimi nipongeze sana serikali kwa kuangalia mazingira haya, mazingira wezeshi kwa hawa wawekezaji wetu. Mimi natoka mkoa wa Dar es Salaam, una uwekezaji mkubwa wa viwanda na mambo mbalimbali. Sasa hii sheria inaenda kuwasaidia wale wawekezaji wetu sasa, angalau sio kwamba tunawaambia wafanye makusudi ili wafutiwe tozo, hapana. Wanapopunguziwa basi waweze kulipa zaidi. Hata mbinu ya ujasiriamali wanakuambia punguza bei, uza sana. Sasa hawa nao wanapunguziwa ili walipe kwa wakati na walipe vizuri. Mheshimiwa Spika, pia kuna kifungu cha 45, mwanachama anapokuwa gerezani anaweza akaridhia au akamwasaini mtu ambaye anaweza kumchukulia mafao yake. Serikali imeweka jambo hili katika mswada huu katika kurekebisha. Ni jambo jema, ni jambo zuri, kwa sababu tumeona mtu anapata matatizo na matatizo ya gereza anampata mtu yoyote. Hujaamka, hujafa, hujaumbika, hujaishi, huwezi kujua utaenda kuishia wapi. Lakini pia mtu anaweza akaenda mahakamani akaambiwa anatakiwa alipe faini, anaambiwa faini ya milioni 1 wakati ana mafao ya milioni 100, akaweza kuingia jela kwa sababu hana. Lakini atakapokuwa gerezani kwa kufata utaratibu wa kisheria, mwanachama huyo atamwasaini mtu ambaye atakwenda kuchukua mafao kwa ajili yake. Mafao haya yataisaidia familia yake na hata yeye mwenyewe. Kama ishu ya kuaulisha makosa, anatakiwa labda alipe fedha fulani ili aepuke adhabu kubwa, basi anaweza akafanya hivyo. Ni jambo jema na ni jambo zuri. Nashukuru sana serikali na ninapongeza sana serikali. Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Athman Almas Maige, atafuatiwa na Mheshimiwa Boniface Mwita Getere. Mheshimiwa Dr. Alice Karungi Kaijage ajiandae.
Mheshimiwa Spika, na mimi nakushukuru sana kuniruhusu nichangie mswada huu wa marekebisho ya sheria hii ya mifuko ya hifadhi ya jamii ya mwaka 2020-2024. Mheshimiwa Spika, sheria hii itakuwa mwarobaini, inasaidia sana na serikali tunaishukuru sana serikali kuwakumbuka wafanyakazi wake waliohudumia na wazee waliohudumia nchi kwa miaka mingi. Wamekuwa wakipata tabu sana kufuatilia pensheni zao, lakini sheria hii imekuja kurahisisha upatikanaji wa pensheni kwa watu wote wanaodai mafao yao ya uzeeni. Kwa muda mrefu hali hii ilikuwa ngumu sana, watu wametembea kutoka mikoani kufuata pensheni na wengine wamefariki hawajalipwa pensheni zao. Sheria hii imewakumbuka watu wote ambao kwa kweli walikuwa na dhiki hiyo. Mimi nitaongelea, Mheshimiwa Spika, mimi nitaongelea vipengele vifungu vile vya 5C, 12C, 28, 32B na 43B ya sheria ya mfuko wa hifadhi ya jamii kwa sekta binafsi pamoja na NSSF, yani sura ya 50, lakini vile vile PSSF sura ya 371. Mheshimiwa Spika, marekebisho katika sheria hizi zote mbili ya hifadhi ya jamii yanalenga kuwapa nafuu wastaafu waliokuwa wakichelewa kupata mafao yao, lakini kutolipwa kabisa wengine Mafao hayo kwa sababu waajiri hawakuchangia michango yao kwa sababu mbalimbali, lakini wengine wameshindwa kuchangia michango yao kwa sababu ya tozo ambayo ilikusudiwa kwamba ni kubwa sana, kutoka 5% ya mchango wa kila mfanyakazi au kila mwanachama wa mfuko. Sheria hii, Mheshimiwa Spika, inapunguza tozo kutoka 5% ile mpaka 2.5% kwa mfuko wa NSSF na kuachia mfuko wa PSSF 1.5%. Hii imechukua nafasi zote mbili. Kwanza, hapo nyuma mwajiri alikuwa anashindwa kuchangia, kwa mfano, kwa sababu zote zile hakulipwa kwa miezi 9 kwa kazi aliyoifanya kama mwajiri. Labda mkandarasi ana wafanyakazi 200, amefanya kazi ya barabara hakulipwa miezi 9 na kuendelea, ameshindwa kupeleka michango kwa waajiri, lakini baadaye akapata hela akalipwa na serikali au mkandarasi aliyempa kandarasi akalipwa. Sasa anaangalia, anatakiwa alipwe 5% ya tozo, yani penalty, anashindwa kupeleka kule, lakini kushindwa kupeleka ile tozo, hata akilipa michango ya wafanyakazi ya wanachama, lakini wanachama wale hawawezi kulipwa kwa sababu hajalipa tozo. Wanachama wakienda kudai hela pensheni zao kule, wanaambia mwajiri wenu sawa ameleta michango, lakini hamwezi kulipwa kwa sababu hajaleta tozo, na tozo ni kubwa. Sasa baada ya serikali kuleta mswada huu, tozo itapungua, na iko mifano mizuri, Mheshimiwa Spika. Wakati ule tunahangaika na SDA ilipokuwa kubwa sana, waajiri kulipa michango ilikuwa ngumu sana, lakini baada ya kupunguza SDA waajiri wanalipa. Lakini pia kwa mfano mizuri, serikali imekuwa inatangaza kuondoa tozo kwa malipo ya viwanja au ardhi, na wananchi wengi wanaenda kulipa. Mheshimiwa Spika, marekebisho pia yanapunguza tozo kwa mfuko ule wa serikali na kuacha ikawa 1.5%, na tozo hii itakuwa nzuri na inaweza kulipika sasa. Mheshimiwa Spika, mapendekezo ya sheria hizi yanawapa nguvu bodi kupunguza au kufuta kabisa tozo kwa waajiri ambao bahati mbaya sana walishindwa kulipa na wana sababu. Hii itafanya serikali waajiri walipe michango kwa ya wanachama na mifuko iweze kuwalipa wanachama wazee wanaodai pension zao. Mheshimiwa Spika, yako mambo mengi katika miswada hii inayohusu pensheni ya mifuko ya hifadhi, lakini pia imekusudiwa kuboresha kwa mfano wanachama ambao hawakuwepo kwenye mfumo huu wa kupata pensheni kwa kujiwekea wenyewe. Tumeona hapa katika sheria hii imetokea marekebisho kwamba kumbe watu binafsi wanaweza wakajiwekea michango na baadaye wakalipwa pensheni, lakini kulikuwa na ugumu wa wanachama ambao wameanza kazi wana miaka 40 au wana miaka 35 wakafikia mwaka umri wa kustaafu na ikaonekana kwamba hawawezi sasa kuchangia, italazimu iweje wastaafu wasilipwe pension. Lakini mswada huu umeruhusu sasa wanachama hawa ambao walianza kazi wamechelewa wakafikia umri wa kustaafu wakaweza kuchangiwa. Wanapofika miaka 70, 69, 70, mifuko itakokotoa pensheni zao na kufikiria michango waliotoa ili waweze kulipwa pension. Mheshimiwa Spika, liko swala jingine ambalo lilikuwa huko nyuma halifanyiki. Kwa mfano, mwanachama ana uwezo wa kwenda kujilipia. Wanasema wewe bahati mbaya mfuko wako, mwajiri wako hajakuchangia, na kwa sababu hajakuchangia huwezi kulipwa. Baadhi ya hawa wastaafu wamekuwa wakienda kukusanya hela mahali fulani, kukopa hela waje walipie kwenye mifuko, walipe tofauti ya mishahara ya waajiri ili waweze kulipwa. Hili jambo limefutika. Mkurugenzi atafikiria sasa tu mwenyewe kwamba kwa kujua waajiri wote wamewakata hela wanachama hawa na hawakupeleka hela, awalipe wanachama, alafu yeye atajua na waajiri wake. Hili lilikuwa jambo zuri sana. Kifupi, Mheshimiwa Spika, Miswada hii, marekebisho haya yameleta mwarobaini wa matokeo ya tabu zilizokuwa huko nyuma kwa watu wanaodai pensheni walipwe malipo yao kwa wakati. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kuniruhusu kuchangia.
Asante sana.
Mheshimiwa Boniface Mwita Getere atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Alice Karungi Kaijage. Mheshimiwa Katani Ahmed Katani ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia katika miswada hii. Mheshimiwa Spika, nimshukuru Mheshimiwa Waziri na naibu waziri wake na watumishi wote, katibu mkuu na watumishi wote wa wizara. Wamefanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, karibu sana kwenye wizara yako na kwenye kamati yetu. Nimshukuru mwenyekiti wa kamati na kamati nzima ya ustawi wa jamii, wamefanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, vifungu na sura zote zimetajwa. Mimi nitaka kuchangia katika mfuko wa WCF, hifadhi ya WCF kwenye KEP 263 kifungu cha 39. Mheshimiwa Spika, tulikuwa wakati wa ajili, wakati mtu amepata ajali akiwa mtumishi, amekuwa akichelewa kupeleka maombi yake ya kulipwa na mfuko huu, kwa sababu inawezekana kama alikuwa amelazwa au alikuwa nje ya nchi, amechelewa kupeleka maombi. Sasa hayapokelewi kutokana na vifungu vilivyokuwepo. Kwa hiyo tumeondoa vile vifungu vilivyokuwa vinamzuia mtu kupeleka maombi nje wa muda. Kwa hiyo tumeongeza muda kwa mbele, maana yake anaweza kupokelewa. Maeneo mengine yaliyo wazi ni kama baadhi ya wabunge wanapata ajali humu ndani, lakini wakati fulani wanakuwa wameenda kutibiwa nje India na nini, akija katika mfuko huu unakuta amechelewa, hawapokei. Kwa hiyo kwa sasa watumishi wote waliopata ajali wanaruhusiwa kupokea maombi yao nje ya muda kama tulivyoeleza kwenye hicho kifungu. Kifungu cha 48:16 kulikuwa na walemavu, kinahusu walemavu ambao walikuwa wanalipa pension kwa kipindi fulani. Kwa hiyo tumesema walemavu wa kudumu waliopata ajali walipe pensheni yao hata kama wakistaafu na baada ya kustaafu katika maisha yao yote walipe adhabu, walipe pensheni yao. Kwa hiyo kifungu kimeruhusu walemavu waliopata ulemavu wa kudumu waendelee kulipwa katika maisha yao yote ya uhai. Katika sura 50 mfuko wa NSSF inahusu watu binafsi kuweka mapato yao na kupata pensheni yao. Mheshimiwa Spika, sisi wafugaji na watu wengine binafsi wamekuwa hawana pensheni yoyote. Mfano, unaweza kuwa una maduka yako makubwa tu, lakini ukifika miaka 60 au miaka mingapi huwezi kufanya ile biashara. Unawaachia watoto wafanye na wewe unakuwa huna kitu chochote. Kwa hiyo tumeruhusu wale wafugaji wetu, mtu anakuwa ng'ombe 1000, ng'ombe 2000, 4000, inafika mwisho huna ng'ombe hata mmoja. Tumeweka vifungu vya wenyewe kuchangia katika mfuko huu na wenyewe wapate pensheni kama walivyo wafanyakazi wengine wa serikali. Katika kifungu cha 14 kifungu kidogo cha 3 tulikuwa na 5% ya tozo ya faini kwenye mfuko wa NSSF. Kwa hiyo tumepunguza mpaka 2.5% kuwaruhusu waajiri waweze kulipa hiyo faini zao ambazo wanachukua wanaweka. Na katika kifungu hiki tumeongeza bodi. Tulikuwa tunaangalia nini? Tulikuwa tunaangalia kwamba inawezekana mtu anayedaiwa faini amechelewa kupeleka makato ya wafanyakazi, sio kwa sababu yake tu binafsi. Inawezekana kulikuwa na hasa watu wanaofanya kazi na serikali, serikali inachelewa kuwalipa. Sasa inapochelewa kuwalipa na wenyewe hawana uwezo wa kulipa. Ikiwalipa wanalipa wale makato ya wafanyakazi, lakini bado wanadaiwa faini ya 5%. Kwa hiyo tumepunguza mpaka 2.5%, lakini pia tumeweka bodi ya kuchunguza kama kulikuwa na athari ya jambo hilo, walichunguze vizuri waweze kuachia hiyo faini ili mtu asipate adhabu ambayo hakustahili kupata. Katika mfuko wa PCCF sura 371 tumeweka bodi ya kufuta asilimia 1.5. Mheshimiwa Spika, nataka nizungumze hili. Watumishi wa serikali hasa watendaji wa kata na watendaji wa vijijini na watendaji wa mitaa kuanzia mwaka 2006 kurudi nyuma mpaka leo kuna watu hawajapata pensheni yao. Wakienda PCCF wanaambia waende wakalipe mafao yao ambayo hayakupelekwa, yale makato yao. Na mbaya zaidi, mfuko hausemi wewe nenda kalipe. Unamwandikia mkurugenzi aende akawalipia apate mafao yao. Mkurugenzi halipi, mtu anaona kama anadaiwa milioni 2, milioni 3, anajilipia mwenyewe. Lakini ile barua inaonyesha kwamba yeye aliyeandikiwa ni mkurugenzi. Kwa hiyo ukiuliza kwenye mfuko wa PCCF kwamba jamani mnawaandikia watu wajilipia, wanasema sisi hatujaandika. Lakini ukienda kuangalia unakuta watu wamepewa control number na wamelipa wanapata pension. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, Watumishi wengi, wafanyakazi wa kata, watumishi watendaji wa kata na watendaji wa vijiji na wa mitaa na wengine wengi ambao makato haya kwenda kwenye PSSF hawajalipwa mpaka leo, na umetupa nafasi ya kuchunguza hili jambo mpaka mwezi Februari. Mheshimiwa Spika, nataka nikwambie kwamba nafasi uliyotupa pengine tuongeze nguvu zaidi, kwa sababu tulioona matatizo ni makubwa kuliko ilivyo kawaida. Kwa hiyo tunaomba kwamba katika hili swala mifuko hii, na mimi nilikuwa natamani, sijaona hicho kifungu, wanasheria mtatusaidia. Sijaona kifungu kinasema hivi kwamba mfanyakazi wa serikali aliyetumikia taifa hiki miaka 40 au miaka 30 amestaafu, akienda kudai madai yao wanamwambia makato yao hajaletwa na mwajiri wako, nenda katafute. Hatujaona kifungu hicho humu ndani cha kuzuia haya makato, haya madai, mdai anayemwambia mfanyakazi nenda kaleta makato yako ulipe mshahara au ulipe mfao yako. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba wanasheria watusaidie tupate kifungu cha namna hiyo kwa mfuko wa PSSF ili tuweze kuondoa adhabu ambayo wanafanyakazi wanaipata. Mheshimiwa Spika, mambo mengi yameelezwa sana, mambo ni yale yale tuliyoeleza, lakini tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi ya kufuatilia masuala hayo. Asanteni sana.
Asante sana. Mheshimiwa Dr. Alice Karungi Kaijage atafuatiwa na Mheshimiwa Katani Ahmed Katani. Mheshimiwa Profesa Sospeter Mwijarubi Muhongo ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi kunipa nafasi ya kuchangia mswada huu muhimu unaopendekeza kufanya marekebisho kwenye sheria za hifadhi ya jamii. Mheshimiwa Spika, kwa kweli haya mabadiliko ni mazuri na ni muhimu sana, yamekuja kwa wakati. Hivyo basi, na kila sababu za kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake yote kuona umuhimu wa kuleta marekebisho ya mswada huu, ya sheria hii. Lakini pia nampongeza waziri ndugu yangu Ridhiwani Kikwete kwa kuteuliwa kuwa waziri wa wizara hii. Pia naibu waziri nawapongeza sana kwa kazi nzuri. Nawapongeza wajumbe wa kamati hii muhimu ambao wamechambua vizuri sana Mheshimiwa Spika. Lakini pia nawapongeza watendaji wote wa wizara husika. Mheshimiwa Spika, huu ndio moyo wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan eneo la watumishi wa nchi yetu. Hakuna ubishi, tumeona jinsi ambavyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameona umuhimu na amezingatia sana matakwa yote yanayohusu maslahi ya watumishi wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, ninasema kwa sababu nimekuwa saiti katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Watumishi wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo ameendelea kujali maslahi ya watumishi. Na kumekuwa na changamoto kidogo kwenye masuala ya mafao, lakini bado ameendelea kumshukuru Rais jinsi ambavyo alichukua hatua ya haraka sana kuboresha masuala mazima ya mafao. Lakini wanaamini ameendelea kuwa msikivu katika maeneo yote ya utumishi, wanaamini ataendelea kuboresha zaidi kwa jinsi ambavyo mifuko itaendelea kuboreka na kuhifadhi katika mitaji ambayo yenye tija zaidi. Mheshimiwa Spika, nikianza na mswada na maboresho katika sheria ya Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, katika mswada huu maboresho ni mengi, wenzangu wametaja vifungu mbalimbali, lakini Mheshimiwa Spika, mimi nasema kifungu namba 18 kwenye hii sheria ya Mfuko wa Hifadhi ya Jamii kwa watumishi wa umma sura namba 371. Mheshimiwa Spika, sheria hii sasa hivi tumeona inaenda kurekebisha na kuweka bayana hata afisa atakayehusika, atakayewajibika kisheria, atakayehusika kuwasilisha michango kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, hasa kwa wale watumishi ambao malipo yao hayalipi na wizara yenye dhamana na masuala ya fedha. Kumekuwa na changamoto kote nchini kwa wale watumishi ambao mafao yao yanapelekwa na taasisi husika au na ofisi husika. Sasa sheria imeletwa vizuri, imebainisha wazi afisa atakayewajibika kisheria kupeleka hii michango kwenye mifuko yetu. Naipongeza sana serikali. Ni kilio cha muda mrefu. Sasa kuna mtu atawajibika, afisa maalum. Lakini si hivyo tu Mheshimiwa Spika, Katika kifungu cha namba 45, kifungu cha 45 cha sheria hii wamezungumza wenzangu, nami kidogo nagongelea hapo hapo swala zima la watumishi wenzetu ambao katika namna moja au nyingine wamekutwa na adha ya kuingia magerezani. Lakini tunaona sasa sheria imekuja ambapo akiwa kule kule gerezani atakuwa na uwezo wa kutoa kusaini na kutoa ridhaa kwa mnufaika mwingine achukue mafao yake. Hii ndiyo sera ya hifadhi ya jamii na hii ndiyo katiba ya nchi inayotaka serikali itunze hifadhi ya jamii ya Watanzania. Ndiyo nia thabiti. Hapa inaonekana wazi kwamba sasa serikali inaendelea kusimamia sera yake ya hifadhi ya jamii, kusimamia katiba ya nchi ili kutunza au kuhifadhi jamii ya Kitanzania. Mheshimiwa Spika, nikija kwenye sheria, kwenye marekebisho ya sheria ya fidia kwa wafanyakazi, wamezungumza wenzangu, lakini Mheshimiwa Spika, kilikuwa kikubwa sana, lazima niseme kwa sababu Mheshimiwa Spika, mimi nakwenda kule nakutana nao watu wengi walikuwa wanalalamikia sana malipo ya fidia ya matatizo yanapatikana kazini, kwa maana ya mfuko huu wa fidia kwa wafanyakazi. Swala zima la ukomo ilikuwa tatizo kubwa sana na muda. Wengine maskini wa Mungu hata wajui hizo taratibu, na kweli wameumia kazini. Anakwenda anakutana na sharti la muda, kilio kikubwa cha muda mrefu. Hii kuna wengine anapata ajali, anapata hata fahamu mwaka mzima, akizinduka yuko nje ya muda. Lakini jinsi ambavyo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuwajali watumishi wa Tanzania, imeona umuhimu wa kuleta sheria hii hapa. Kwa kweli naipongeza sana serikali na watumishi, naamini wamefurahi sana, na nikienda nitazungumza nao tena. Jambo hili nalipongeza serikali kuwajali watumishi na wale wanaenda kustaafu kwa kiwango cha hali ya juu. Mheshimiwa Spika, nikija kwenye marekebisho ya sheria ya samahani Mheshimiwa Spika, sheria ya mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii sura namba 50. Mheshimiwa Spika, naipongeza sana serikali sana sana. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna swala zima la kupata kifungu namba 14. Wamesema wenzangu, wamepongeza kuhusu mapunguzo ya tozo na kubaliana nao, lakini pia naamini serikali sikivu ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo muda wote imekuwa ikisikiliza na kutenda kutokana na jinsi ya uwezo wa mfuko wake na jinsi ya wakati na mambo yanavyoruhusu. Ninaamini katika swala zima ambalo limezungumziwa katika kifungu cha 33 kuzungumzia kupunguza kutoka kuongeza kutoka mafao 33% mpaka 36, miezi 33 kwa miezi 36 ni jambo jema sana. Ila Mheshimiwa Spika, naamini tutaendelea kuishauri serikali kupitia wafanyakazi wenzangu watumishi wa Tanzania kwamba tunaamini baadaye jinsi ambavyo mifuko itaendelea kuwekeza kwa tija kama ambavyo Mheshimiwa Rais tumemsikia akizungumza, jamani, mifuko ikawekeze kwa tija sasa tukajiongeze. Tunaamini itafikia wakati miezi 33 itakuwa miezi zaidi ya hiyo, kwa sababu Mheshimiwa Spika, kiuhalisia watumishi wanazungumza kwamba miezi 36 kwa mtu kupata mafao yake ni michache, na kuzingatia marehemu hataendelea kupata ile pension kila mwezi. Kwa hivyo naamini nasema kwa niaba ya watumishi kwamba tunaamini serikali ya Samia ni sikivu sana ya mama yetu, na jinsi ambavyo itaendelea kuboresha mifuko hii na kuwa yenye tija, lazima hapo baadaye itaendelea kuboresha eneo la kifungu cha 33. Lakini pia kuna kifungu cha 52. Mheshimiwa Spika, anazungumza kwa niaba ya wafanyakazi kwamba tunaipongeza serikali, tunaamini hifadhi hii, mafao haya, pesa hizi ni kama dhamana pia. Ndio maana imekuja na sheria nzuri sana. Kwanza mtumishi anaweza akakopea kwa maana ya kuweka dhamana kwa masuala kuhusu mambo ya nyumba, mambo ya makazi. Lakini Mheshimiwa Spika, wanazungumza hii ni dhamana. Wakati mwingine mtumishi anapata changamoto kubwa sana ambayo anaamini, anasema kimfaacho mtu chake, anaamini ana kidogo hifadhi mahala, pengine nyumba tayari anayo, lakini anapata tatizo kubwa la ugonjwa, yamkini Ambao pengine imeshauriwa aende mbali zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunashauri, tunaamini serikali ya Mama Samia ni sikivu sana, itakuja kupanua huu uwanda wa dhamana ya hii hifadhi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo machache, napongeza sana mswada huu, naipongeza sana serikali, naunga mkono 100%. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Katani Ahmed Katani. Mheshimiwa Katani Ahmed Katani atafuatiwa na Mheshimiwa Profesa Sospeter Mwijarubi Muhongo, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kushukuru wewe pia kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, niwapongeze hususan mjomba wangu waziri mwenye dhamana ya wizara hii Ridhiwani Kikwete, lakini na rafiki yangu wakili msomi Patrobas Katambi. Mheshimiwa Spika, niwapongeze sana mawaziri hawa kwa maboresho ambayo wamekuja kuyaleta kwenye sura ile ya 50 ya mfuko wetu wa hifadhi ya jamii. Ukitizama maboresho yale kifungu cha 11A wameleta mapendekezo ya watu wanaotoka kwenye sekta binafsi kujiunga kwenye mfuko huu wa hifadhi ya jamii. Lakini Mheshimiwa Spika, ukisoma sheria ile imetaka huyu mwanachama ambaye anachangia achangie ndani ya miezi 6. Sasa mimi Mheshimiwa Spika, 99% ya watu wangu ni wakulima wa korosho. Wakulima hawa wanategemea mazao ya msimu na wenyewe wanatamani kujiunga na mfuko. Ushauri wangu, kwa sababu ipo room ya Mheshimiwa Waziri kutunga kanuni, uende sasa kuwajumuisha wanachama hawa wapya ambao tunaweza kwenda kuwasawishi walipe kwa wakati mmoja badala ya kuchangia ile miezi 6. Hawa wana uwezo na ni wakulima wengi wa taifa hili ambao wanategemea mapato yao kutoka msimu mmoja. Lakini ukiwaambia wachangie miezi 6 kila mwezi wachangie, wanaweza wakashindwa kuchangia. Kwa rai yangu kwa Mheshimiwa Waziri, wakati umepewa rumu hiyo ya kanuni, basi hawa wakulima wa korosho na wengine basi waweze kuchangia in lump sum ili waweze kupata mafao kwenye mfuko huu. Lakini Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, ndipo jambo ukisoma kifungu cha 15 kimempa DG uwezo wa kulipa mafao pale tu inapothibitika kwamba mwanachama amechangia ile mwajiri amechelewa kupeleka michango ile kwa wakati. Sasa wakati NSSF wanafanya haya, tunao mfuko mwingine ambao wenyewe sasa waajiriwa wanaotoka serikalini wanachangia. Sasa nilikuwa natamani sana kifungu hiki ambacho kimebadilishwa, mtizame mnavyoona mnaweza kufanya na watu wa PSSF na wenyewe sasa itakapojiridhisha kwamba mwajiriwa ameshachangia, amekatwa fedha zake, lakini mwajiri amechelewa kupeleka kwenye mfuko wa PSSF, na wenyewe sasa walipwe mafao yao, alafu wao wadili na mwajiri. Itasaidia sana kuondoa double standard kwenye mifuko yetu hii. Lakini Mheshimiwa Spika, kipo kifungu cha 52 na 76 kinachoruhusu mwanachama ambaye hajafikisha umri wa kupata mafao kupata mkopo wa dhamana ya nyumba. Hii Mheshimiwa Spika ni fursa sasa kwa vijana wengi ambao wameweza kuajiriwa kwenda kujiunga na NSSF ambayo imetoa rumu hiyo ya vijana ambao ndoto zao kubwa ni kuwa na majumba mazuri, kuwa na magari, siwe nyumba tu, hata magari. Kama michango yake itatosha, basi aweze kupewa mkopo wa nyumba, hata gari kutokana na dhamana yake. Lakini la mwisho Mheshimiwa Spika, kwenye WCF ambako wamefanya maboresho kwa watu waliopata ajali kupewa fursa DG na bodi kuona namna gani watu hawa wanaweza kufidiwa. Mimi ni muhanga kwenye hili Mheshimiwa Spika. Nimepata ajali nikashindwa kutoa taarifa ndani ya miezi 12 ya kisheria. Baada ya mwezi wa tatu, baada ya kumaliza miezi 12 nilivyoendea, wakaniambia uko nje ya muda. Sasa Mheshimiwa Spika, ajali unajua ni kitu ambacho kiko documented. Ukienda hospitali kuna taarifa, lakini ofisi kama ya spika inakuwa na taarifa mbunge akipata tatizo kubwa. Lakini ukienda kwenye mfuko, kwa sheria ya zamani ilikuwa huwezi kupata stahiki zako kwa sababu umepeleka taarifa nje ya muda. Sasa hivi wamekuja kubadilisha sheria, wameenda vizuri kwamba DG ana uwezo baada ya kujiridhisha na taarifa zako kwamba anaweza kulipa. Niombe tu Mheshimiwa Spika, kwa uwezo huu ambao tunakuja kuitunga sheria, kama itafaa Kwa wale waliopata ajali na taarifa zao zinajulikana vizuri, basi wafidiwe na mfuko. Mheshimiwa Spika, yangu yalikuwa ni hayo tu, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Sospeter Mwijarubi Muhongo, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, mi mchango wangu ni mfupi sana, na kilichonisukuma nichangie ni wakati ambapo tulikuwa tunajadili dira ya 2050 huko kwetu mkoani Mara. Wachangiaji wengi, watu wa kawaida, wanatoa mawazo, wanasema na wao wawekwe kwenye pension. Sasa tukaanza kujadili wataingiaje. Kwa hiyo nimeona kwamba kwanza naunga mkono marekebisho yote haya yanakuja kuboresha, isipokuwa mimi labda niongelee ya huko mbeleni, na tumuombe kijana wetu Kikwete awepo miaka 30 40 kwenye hii wizara azidi kuiboresha. Cha kwanza kabisa, Spika, ni watu binafsi wameeleza humo, na sehemu zingine duniani watu binafsi wapo, lakini kwa bahati nzuri labda wenzetu wameendelea sana. Na hii pension, matatizo tunayoyapata hapa, wanaofuatilia sana Ujerumani yamewakumba, Ufaransa yamewakumba, pension schemes na fedha zake zinakuwa zina matatizo tatizo. Mimi ninachopendekeza kwa siku za usoni ni kwamba tuwe na pension schemes nyingi ambazo zinaweza kumchukua mkulima na mfugaji na mvuvi, akawa na skimu yake. Sasa hii ya kuweka wote pamoja ni nzuri, lakini tunavyozidi kwenda lazima wakulima, wavuvi, wafugaji wapate skimu yao. Nchi zingine wana skimu zaidi hata ya 2000, 3000 kwenye pension zao, sio 2 3. Kwa hiyo hilo ni wazo langu, pendekezo langu la siku za usoni. La pili tena ambalo ningependa kuongelea, na wewe mwenyewe Spika, nadhani sijui wale walikuwa ni walimu wako wale wa law, kuna wengine walikuwa wametutangulia, hata mimi wangeweza kunifundisha. Nikiongea nao pensheni zao zinasikitisha, zinasikitisha kweli kweli. Wapo watu maprofesa ambao hawavuki shilingi 1,000,000, hawavuki, maprofesa kabisa, na wengine wamekaa mle muda mrefu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba haya maboresho tunayoyafanya bado yanahitaji marekebisho makubwa. Ni kwamba kwa sababu huyu mtu amechangia fedha yake, mafao yake amechangia, na hiyo investment yake iko revolving. Kama kuna mtu ameenda amechukua fedha, amekopa, akafanyia biashara, lakini huyu aliyetoa, aliyechangia, haiwezekani anachopokea kila mwezi kwa miaka atakayokuwa bado anaishi kiko hapo hapo. Nadhani hapo tunahitaji kurekebisha. Mfano ni kwamba kama mtu alitoka anastaafu, pensheni yake wamempigia hesabu ni shilingi labda 1,100,000, basi kwa miaka yake ya uhai anabaki huko kwenye 1,100,000. Lakini tunajua kwamba shilingi inapoteza nguvu, inapata nguvu. Kwa hiyo hii pension nilikuwa nadhani iendane na wakati. Maboresho yote tunayoyafanya haya yaendane, labda sijui wataalamu wa Kiswahili, lakini nilikusikia na benki CEO wa CRDB anajua sana Kiswahili. Living wage ni nini? Iendane na living wage, si ndio? Mzee unaandika vitabu hapa, living wage iendane na hali halisi.
Yaani ni kwamba ikiwa unajua Mheshimiwa Spika, ikiwa wengine sio vizuri kutolea mfano, haujafikia umri wa kustaafu, lakini utakapofikia nadhani utachukua pasenti fulani ya spika atakaye kuwepo wa wakati huo. Nadhani ndio mpangilio. Sasa na pension nayo tuiangalie hivyo. Maana yake huyu mtu ametoa fedha zake, wamechukua, wamekopa, wameweka kwenye uzalishaji, fedha imerudi, alafu wamerudi tena wamekopa. Kwa hiyo ile anayopokea kama mafao haiwezi kuwa imeganda pale pale, haiwezi kuwa static, kwa sababu ana. Halafu kingine cha mwisho hiki ambacho sijui tutaenda huko, mimi nadhani huko sehemu nilikokuwa nafanya kazi niliulizwa, Profesa, hivi ukitaka pensheni yako tuifanyeje? Nikanaambia mnieleze sasa. Ikaonekana kuna vipengele ambavyo pesa yako ikichukuliwa, faida ya yule aliyeichukua ile interest rate wakati anairudisha, na wewe unapata kidogo. Sasa Mheshimiwa Spika, hilo nalo ni pendekezo langu, ndio hilo la kusema kama fedha za watu waliostaafu zinakopwa, zinafanyiwa kazi, kwa hiyo ile wanachopata ile faida, yule aliyezikopa na anayemkopesha basi ampatie na huyu mwenye fedha. Mchango wangu ni huo Spika, nashukuru.
Asante sana mtoa hoja. Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu.
Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii kwanza kukushukuru wewe kwa kunipa nafasi ya kufanya majumuisho ya mjadala katika mswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali za hifadhi ya jamii mwaka 2024, yaani Social Security Laws Amendments Act 2024. Lakini Mheshimiwa Spika, kabla sijaanza, na mimi niombe radhi kidogo mbele ya bunge lako kwa kuchanganya madesa hapa kwa kumpa nafasi mzee Almas Maige ambayo hakuwa nayo wala kustahili. Namuomba radhi sana mzee Bi Riziki Lulida, lakini pia naliomba radhi bunge lako Mheshimiwa Spika. Maana mzee Almas Maige huyu nimekutana naye kabla sijaanza kuhutubia hapa, nahisi kuna jambo la Kinyamwezi kalifanya. Lakini nataka nimhakikishie mzee Maige namtambua kama mjumbe na nafasi ya makamu mwenyekiti ni ya Bi Riziki Lulida. Mheshimiwa Spika, katika mchana wa leo jumla ya wajumbe 7 kwa maana ya wabunge wamepata nafasi ya kuchangia. Bahati mbaya sikupata nafasi, sikupata michango ya maandishi, lakini waliochangia wote nimewasikia. Yako baadhi ya maeneo ambayo wametoa maoni yao, lakini pia yako baadhi ya maeneo wametuelekeza nini cha kufanya. Lakini nataka nitumie nafasi hii Mheshimiwa Spika kuwashukuru sana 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 kwa kuunga mkono hoja ambayo tumeleta hapa leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nataka kwa kipekee kabisa niwashukuru sana wabunge kwa michango yao mizuri. Mimi kwa niaba ya wizara, kwa niaba ya serikali nakiri tumepokea maoni yao mazuri ambayo yanalenga kuboresha mswada wetu, lakini pia kuweka sheria zikae vizuri. Kwa jumla, maoni na ushauri uliotolewa na waheshimiwa wabunge ni ushahidi kwamba suala la sheria hii tuliyoleta mezani kwako Mheshimiwa Spika, ambayo ina lengo la kuboresha, kurekebisha na kuweka madhubuti sheria ya kusimamia mifuko ya hifadhi imegusa jamii yetu, na hivyo jamii kupitia bunge lako imeendelea kutetewa na kusimamiwa. Lakini Mheshimiwa Spika, kabla sijatoa hoja, nataka nieleze katika maeneo machache. Kwanza nataka nianze katika ushauri wa mwisho ambao umetolewa na Profesa Muhongo, Mheshimiwa mbunge. Kwa kweli ushauri wake ni mzuri, hasa katika eneo hili la kwamba kwa kuwa wanachama hawa wanachangia mifuko na sisi tunakwenda kutumia fedha hizo kwa ajili ya uwekezaji na shughuli nyingine, ni vyema tukaangalia katika mazingira hayo ili wanufaika nao wale wanachama.